To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Senior Dave.
Unasema
We,
Usiniue. Nasema ukweli leo.
wacha kutoa hiyo sauti unatoa hapo, nasikia?
Sawa.
sasa Shakahola ni wapi?
Sawa.
Kwanza nitoe, acha nitoe jacket ndio ujue.
Sawa.
Eh?
Aki msinigonge, msiniue, msiniue.
Ndio ujue sasa mimi niko serious.
Nisameheni. Nisameheni oyeche. Nisameheni tu.
Madam, unajua mimi sijakuja hapa kucheka na wewe. Unajua ni watu wangapi wanaumia?
Ni wengi.
Eh?
Ni wengi.
Juu yako.
Ni wengi.
Unajua ni watu wangapi wanaumia juu yako?
Ni wengi.
Hao watoto ndio mwachukue.
Nisameheni.
Huwezi kuwa unafanya hiyo kazi peke yako. Ni kweli? Eh? Hiyo kazi mnafanya na nani? Na usiniambie ati mambo na OCPD na nani?
Tuko na mama.
Au ndio wanakuwa wamekupea kazi. Hiyo kazi na wewe unafanya na nani na nani?
Kuna wamama wengine nimeajiri huku wa sita.
Ofisa, kwanza hii simu ni yake.
Wamama sita. Sasa hao nawatumanga kwa mama wenye wako na shida, wenye anaona hawakai vizuri. Akiingia kwa hiyo boma akimdanganyilia atamsaidia hivi hivi juu ya ile shida ako nayo. Sasa hapo ndio anawezanga kuchukua watoto. Huyo na yeye anaenda maeneo mengine.
Ofisa, utaendelea kumfanya interview akinuka mafi hivi ananuka hapa.
Sasa nani hiyo hivyo ataishi hivyo?
Nisameheni niende nioge haki.
Eh? Na wewe alikuwa amekalia viti hapa.
Sameheni. Nisameheni.
Uende uoge nini? Hebu kwanza niambie venye mnachukua watoto.
Kwa watoto tuna time wakati wanaenda shule ama wakitoka, unamuita unamwambia kuja tata nikubaie switi. Sasa anakuja unamweka unamweka hivyo,
Na kama unajua unaoshaga bana, kesho uniombe kazi ukuje uoshe hizi viti tafadhali.
unamweka hivyo
Watu wa fumigation.
Unatumia nini?
kitu, dawa ingine ya kupuliza unamweka hivi kwa handkerchief, alafu unafanya hivi, anazirahi, unamweka kwa gari. Ukimweka kwa gari sasa hajisikii tena hivyo.
Na hiyo kazi umeniambia huwezi kuwa unafanya kazi peke yako. Si kuna wale wako anda wewe?
Kuna wamama sita,
Nani na nani?
Oh, mama.
wamama ni wa sita. Kuna mmoja anaitwa Shiko, kuna Njeri, kuna Achieng na kuna nani, kuna Cynthia.
Wewe ndio unakuwa umewapea kazi.
Sasa mi ndio nakuanga bosi wao juu na mi nimeajiriwa na OCPD hivyo tu.
Unawalipa pesa ngapi?
Na ukileta mtoto mmoja nawapeanga thao moja juu ni kuchukua tu na kuleta.
Mnasafirisha watoto namna gani? Kuwapeleka mpaka huko.
Tunakaa kwa kilori kinafunikwa,
Hebu shika masikio, hiyo mikono juu sijui nini, hiyo mikono unafunika funika nini? Na uniongeleshe kama unaniangalia. Tunasema unafanya nini? Unasafirisha aje?
Tunasafirisha na gari kubwa wakiwa huko ndani venye iwezi onekana kama mzigo tu, kama
Unasafirisha na nini? Toli. Unasema unasafirisha na nini?
Tunasafirishanga na lori kama mzigo, vile unaonanga gari za Mombasa zinafunikangwa hivi hivyo. Sasa hiyo wanakuanga wamelala wajisikii.
So far umeniambia umepeleka watoto wangapi huko?
28.
Hao mama zao unawajua?
Wamama zao? Ah.
Unajua mama yao watoto?
Ah. Siwajui.
Mbona hujauza hao watoto wako wewe?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mbona hujawauza?
Hakuna. Hakuna afisa. Hakuna.
Na unatuambia tuwasaidie kwa nini? Wewe unajua wao mama wanapitia nini?
Eh? Unajua mama wanapitia nini hapo, alafu unaniambia, unakuja kuniambia mambo ya watoto wako wewe.
Hapa ni ile kelele ya tupu officer.
Eh? Unakuja kuniambia mambo ya watoto wako wewe.
Unalia nini wewe?
Eh? Unyamaze. Nyamaza haraka. Nyamaza. Nyamaza. Unasikia?
Sawa, sawa, nimenyamaza. Sameheni.
Nakuuliza, wewe unajua mama wanapitia nini? Eh?
Mambo magumu. Nisameheni, nitawaonyesha kwenye wako.
Alafu unakuja kuniambia nisaidie watoto wako mimi?
Nitawaonyesha.
Eh?
Juu hata sijui kama hakuna.
Mbona hujauza watoto wako wewe?
Hakuna.
Si ungeanza nao wako?
Unajua mimi ni kazi nilikuwa nimepewa. Mimi nilipewa kazi. Nilipewa kazi.
Senior Dave unamuuliza nini? Nini mnamuuliza?
Senior Dave unajua kuna nini alirekodi bosi yangu. Sasa na vile alimrekodi hakufurahia. Akamwambia mtolee hiyo, atoe hiyo video, akutoa. Sasa ugomvi ilianzia hapo yake na yeye. Ndio maana wanakimbizananga hivyo.
So uliambia umfanyie nini? Ukimpata?
Aliniambia anataka akuwe maskini, arudi chini.
Kukuwa maskini aje? Ni oda gani ulipewa?
Ya Senior Dave kumkamata na kumteka nyara.
Alafu umfanyie nini?
Tumtese, alafu nimpelekee. Sasa mimi ni wa kumpelekea.
Umpelekee nani?
Yeye ndiye atajua vile watadili na yeye. Hivyo.
Na huyo mnaita daktari?
Daktari nilikuwa nimemuita anisaidie. Daktari nilikuwa na lengo ya kumpea, nilikuwa nimeambia nimwekee dawa akufe. Juu alikuwa anasimama na senior sana. Sasa hiyo nini haikuendelea vizuri. Juu alikuja akajua venye alikuchukua hiyo soda hivi alianza kutetemeka mikono, akatetemeka akatetemeka, akasema hiyo soda iko na ushirikina. Sasa sikuweza.
Wewe ni wewe uliita
Ndio hapo ndio nilishikiwa, wakasema wameshika gaidi. Sasa ndio maana niko hapa.
Wewe ni wewe uliita daktari?
Daktari nilichukua namba yake kwa simu ya Chape.
Alafu
Nikampigia.
so wewe ni ulipigia daktari akakuja kwako?
Eh.
So nia yako ilikuwa umwekee sumu.
Nilikuwa nimuue.
Naye daktari mnamuuliza nini?
Daktari unajua anateteanga senior. Wanashikana na senior Dave.
So mtu yote wanashikana na yeye
Tunamharibu,
mnataka kumwangamiza. Hiyo ndio order umepewa?
Hiyo ndio oda yenye nimepewa na imetoka kwa mkubwa. Nafuatanga sharti za mkubwa wangu.
Na sasa Champe juu mlimchukua na mnasema ilikuwa mistaken identity. Mbona mkumwachilia mkaenda naye?
Sasa ilikuwa hivi, tulikuwa tushamsafirisha na Champe hatuwezi mwachilia. Unajua bosi yake alipiga simu akasema tukamwambia tuko na Champe na tukamwambia jitokeze.
Mkapigia nani?
Tukapigia bosi yake senior.
Bosi yake ni nani?
Senior. Juu alikuwa anasema ati yeye anaoshanga huko sijui nini, tukamwambia ampigie simu na akampigia. Senior akasema mbaie mkate na mbaie maziwa. Tukafanya hivyo. Venye tulimbaia hakujitokeza, hakuwahi kuja, hatujawahi muona. Sasa ndio maana tulisema kwanza hatumwachili.
Na sasa anawasaidia na nini?
Hivyo. Sasa juu hatujapata senior, ndio maana.
Si ndio huyo? Mjampata na ndiye huyu hapa.
Sasa sisi hatujampata. Unasikia?
Mnamtafuta wapi? Na ndiye huyu.
Tukwanga tunamtafuta, hatujafanikiwa. Kwanza pangu sijafanikiwa. Na
Na unaona tutafanikiwa?
hapana, nimeacha.
Na wewe nakufanya kichungi.
Nimeacha hiyo maneno.
Wewe nakufanya kichungi.
Hiyo maneno nimeacha afande.
Ukaacha nini?
Hiyo maneno
Ungeacha kitambo, unaona? Ungeacha kitambo kama hujaingia kwa mikono yangu. Unaona?
nimeacha sasa. Nimeacha. Hiyo maneno nimeacha.
Si ati ni wewe ati wewe kuacha. Sikulazimishi ati uache. Hiyo ni must na si tafadhali. Nataka nikupee ticket.
Nisameheni.
Tiketi ya kwenda wapi?
Kwenda Mombasa.
Unataka kwenda wapi? Ni wapi unajisikia unataka kwenda? Nikupee ticket.
Ticket. Unajua unaweza nipea, unaweza sema ticket unipee tiketi ya kwenda mbinguni.
Wewe unaona kama unaweza enda mbinguni?
Usinipeleke.
Hmm?
Usinipeleke.
Sasa nakupea ticket ya kwenda hell.
Ha? Hapana, sameheni, sameheni. Nisamehe.
Haya, mimi kuna kitu moja nataka before nikupee ticket ya kwenda hell.
Usinipee.
Nataka unisaidie kupata hawa mama mnafanya nao kazi.
Nitawapata na hata huyo.
Nasikia? Hawa mama na
Nasikia.
Toa hizo namba hapo officer. Wacha zitoe.
hizo namba zao zote si ziko hapa?
Tuko hapa kwa simu.
Nazitaka mahali wanaishi. Eh?
Eh.
Shika masikio.
Nafikiria kwenye wanaishi.
Fikiria, mnafikiria, mnafikiria. Mkichukua watoto mnafikirianga. Mnafikirianga.
Nisaidie, nisaidie.
Mnafikirianga. Eh?
Nisaidie officer.
Eh? Mnafikirianga mkichukua watoto? Eh?
Nikusaidie bro.
Eh?
Hapana, hapana, hapana.
Eh? Acha ufala.
Oi, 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 oi. Samahani.
Ama asimame akumbuke kwanza kama punishment.
Tanukisha mafi sana huko.
Hapana, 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 hapana.
Mpaka amefanya hizi zinaitangwa aje hizi dhigiri? Eh? Unaona mpaka dhigiri zimeanza kukuja juu ya mafi yako.
Umesikia nimesema nini? Umesikia nimesema nini?
Ah?
Nimesema kitu ya kwanza nataka hawa mama.
Nitawatoa, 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 nitawatoa.
Nasikia? Kitu ya pili. Eh? Nataka hawa watoto.
Sawa sawa, wote nitatoa.
Nasikia?
Na wale watoto mumeuza tutayajua yote.
Wote.
We have to
Wote
Unasikia?
investigate. We have to know the truth.
wote wote, sawa.
Wote. Hiyo ingine, wale watu wote unajua umeteka nyara.
Wai! Wote.
Akina Champe, umesema nani mwingine?
Mafi ngumu.
Wote.
Sawa.
Na mimi sicheki na wewe. Mimi si daktari ati nakukulisha nyasi. Unasikia? Eh? Mimi nikukula watoto, unasikia? Eh?
Hapana, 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 hapana.
Wewe. Mimi sina nyasi. Unasikia? Eh?
Muuaji.
Usiniue, usiniue aki, usiniue, usiniue, naomba tu, msiniue, usiniue, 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 usiniue.
Kwa nini watoto ulikuwa unakula umenona hivi? Eh? Unakulanga watoto?
Hapana, hapana, hapana.
Unakulanga nini?
Nikulanga nyama kilo 5. Usiniue.
Za nguruwe.
Hapana.
Na si ukatie watoto wako nyama hapa niwapelekee wakule, au unasema wanakufa njaa?
Eh?
Hawakulia wa.
Unakulanga nyama kilo 5.
Eh?
Saa zile tunasherehekea.
Za nguruwe ama za nyoka?
Za nyoka.
Unazitoa wapi?
Huko huko kwa msitu.
Mnauziwa na nani?
Si zinajileta tunaziita.
Ofisa, nimesikia Osama. Wewe si Osama.
Nasema ni mkubwa, ni mtu atishangwi.
Anaishi wapi?
Ako Mombasa ni yeye security.
Ni yako na akina Champe?
Huyo ako na watoto.
Champe wako na nani?
Champe tumemweka mahali, tumemfunga,
Umeona wanatengeneza mpaka clone. Umeona hivyo?
tumemfunga.
Unaonaje?
Ni nini mnafanya? Si Chambe amekuwa hapa juzi. Unasema ako Mombasa aje?
Champe tumemteka nyara.
So mnatumia uchawi gani kutengeneza watu wengine?
Ati Champe ako hapa, alikuwa hapa, alikuwa wapi? Pengine mliona ghost yake.
Oh, nani huyu anatengenezanga hizo ghost?
The ghost.
Hey, huko kuko na mambo mingi huko huko.
Sema, wacha kusema kuna mambo mingi wewe pia.
Huko unasikia kuko na watu, kuko na vitu mingi sana za kufanya.
Unatumia uchawi gani?
Master wenu ni nani?
Huyo Osama bin Laden na mwingine hapo,
Anaitwa aje?
huyo anaitangwa doctor. Huyo ni doctor.
Doctor? Sema doctor nani?
I think Juma, sijui, I think Juma hapo hivyo.
So hujui hao watu wenye unafanyia kazi, unataka kuniambia madamu wajui majina?
Dr. Juma.
Who is MCA? Unajua pia kuna MCA kwa hii saa.
Siwajuangi na
Who is MCA?
MCA alikuwanga msaidizi. MCA ni msaidizi na alikuwa beshte yangu.
Msaidizi anawasaidia aje?
Alikuwanga ametuitia, alikuwa tu, nili, haya, Nilimpea nini wakati Ocpd alikuwanga amerushiwa vitu akajikuna. Sasa hapo ndio tuliongea na MCA kutoka huko Mombasa. Akaniambia kuna daktari alimsaidia wakati hakuapite election. Sasa huyo daktari venye alimsaidia akaona hata mimi anaweza
Sema mganga, unasema daktari kwa nini? Ni mganga ama ni daktari?
Ni daktari, lakini ni daktari ndio
Eh? Daktari wa kutengeneza mili ama daktari wa aina gani?
daktari wa kutibu.
Ni daktari. Anaitwa nani?
Daktari wa kutibu nini?
Anaitwa ni mganga, ni mganga, anaganga watu. Sasa venye nilimwambia anaitwa Juma,
Huyo mganga anaitwa nani?
Sasa ndiye anawasaidianga.
anaitwa Iju,
Ni huyu nilipata kwa simu anaitwa Maji Moto.
Ule
Ama si huyo?
Ni yeye. Unajua
Hii simu yao yake mmesanitize. Eh?
imesanitiziwa.
Nisha sanitize hiyo. Niko na a lot of things. Hata nilikuwa nataka uifungue kwa sababu tayari na yeye akuwe nayo ndio tujue any leakage information.
Sasa unasikia, akamwambia, akasema kuna mtu alisaidia alikuwa pita election. Sasa venye Ocpd alinipigia simu, mganga anaitwa Kai.
So mganga anaitwa nani?
Sasa mimi sikumbuki, mmenipiga
Ni Juma ama ni Maji Moto?
Maji Moto. Yes, Maji Moto.
Na Juma unatoa wapi?
Kuna mwingine hapo alikuwa anaitwa Juma, Jumamosi.
Mtu anaitwa Maji Moto.
Alafu
Anakuwaga moto.
vitu zake zinakuanga moto. Sasa akasema anaweza msaidia. Sasa si nikampigia simu akakuja na akamsaidia. Venye huyu aliacha akakuja akatupea,
Najua kitu mama, ukiona niko na hasira na yeye officer, unielewe.
akakuja akatupea mayai.
Huyu jamaa, huyu mama ametolea Champe nguo.
Acha hata huyu mama. Mimi hata nasikia vibaya sana hata nikiwa na hivi
Ati
Sio kupenda kwangu, sio kupenda kwangu.
una nasikia kumpiga marisasi, nasikia kumfanya kichungi huyu.
niliona uko na ukimwi.
Niliambia
Ukimwi ulipata lini?
niliambukishwa na mbabasi mwingine na huko ushago na huko Uthiru.
Alikupea kisi ama alifanya nini ndio akuambukize?
Alinishika cha nguvu nikiwa huko Uthiru.
Wewe unakaa kushika cha nguvu wewe.
Si saa hii, si
Wewe ni unakaa kubakana ama ni wewe ndio
Huyu anaipeana bure
saa hii,
unakaa kubakwa?
huyo officer.
si saa hii,
Mr. Officer, huyu anaipeana bure. Huyu hawezi shikwa kuja.
Eh?
si saa hii,
Wewe ndio ulikuwa unasema alikuwa amebaka Champe.
Eh?
si saa hii.
Sasa hivi unataka nikutafutie mtu?
Sasa sitaki.
Unaipeananga hivyo?
Nilikuwa nataka niliambia Champe nimharibie.
Kaf kaf.
Sasa Champe mahali yako ako na ukimwi na ametekwa nyara.
Ako protected by the blood of Jesus. Shame on you.
Ah,
Stupid human.
hata mpime.
Ulimfanyia nini?
Nini?
Ulifanyia nini Champe? Ndio ukajua ako na ukimwi?
Kama niko nayo na yeye si ako nayo.
Na kujonga dawa.
Lakini si lazima nikunywe. Sio lazima.
Sasa hizi maneno ofisa sasa utadiru nazo aje?
Huyu sasa huyu ndiye ni kurepa alimrepa ama kuliendaje?
Nilimrepa. Nilimpea kukumanga dawa.
Ukatoa mpaka suruali.
Akikula kukumanga ni yeye alijitoa.
Hii ila nayo ni.
Kamwanikia.
Si ni yeye alijitoa na akanikuta nikajua sasa mambo iende sawa.
Kamwanikia kaigonga kuigonga.
Si ndio?
Sasa ulikaaje?
Hmm?
Eh?
Naumwa na kichwa.
Sasa ndio imeanza kuuma.
Nafaa umwe na mifupa eh.
Naumwa na kichwa.
Hmm?
Okay.
Ndio umesema uko na watoto wawili.
Hii maisha nayo inakuwaga noma bana.
Niko na watoto wawili.
Wako na miaka ngapi?
Hey, my people.
Wako na
Hmm?
miaka 17 na 25.
Hao ndio unaita watoto? Hao ndio unaita watoto?
Na watoto wako wako na
Wajaolewa.
Wasichana?
Ule niliona anakusugua kuna miaka ngapi?
Huyo ako na 8, ako na 16.
Hao ndio unaita watoto?
Si ndio? Huyo ndio mdogo.
We, Jesus.
Mbona hukuuza hao watoto wako?
Alisema hataki hao.
God have mercy
Unge
Alisema hataki hao.
for your people.
nataka nani? Wadogo.
Nataka hao wadogo. Hataki hao wangu, nataka wa wenyewe. Mi ni hoda nilikuwa napewa.
Na sasa juu wewe ni mama na umezaa. Then unarudi unachukua watoto wa wenyewe. Watoto wako wakichukuliwa utasikiaje?
Vibaya.
Eh? Na mbona uchukue watoto wa wenyewe?
Vibaya. Ni vile nilikuwa nimepewa oda, nilikuwa nimeambiwa tutatajirika, tutaendesha Mercedes,
God have mercy.
tutanunua meli.
So mama mwingine aumie, wewe utajirike.
Pana, mimi najua ni oda nilikuwa nimepewa.
Hmm?
Nilikuwa nimepewa oda. Sio kupenda kwangu.
Eh, huyo mtu utambeba aje sasa?
Nisameheni.
Officer.
Eh?
Hii peleka gerezani kauzee ndani.
Hii nataka hii unajua hata kuweka huko ndani ni kusumbua tu. Hii ni kumalizana tu na tu.
Lakini usima hawa mama hawa.
Kwanza nitafute hao watu we.
We are coming for you.
Nikishapata hao
Ama uifanye kichungi, risasi ingilie. Unaona hapa hivi?
Hapana, hapana, hapana.
nifanye. Hiyo sasa hata iko na mafuta mzuri sana ya kufanya practice ya kuwa sniper.
Eh, ni mzuri sana. Na usipee chakula cha ikoni.
Nipeani chakula.
Unajua hata ni bulletproof mzuri sana.
Nipeani hata kama ni unga kilo 2.
Unakulaga chakula kiasi gani?
Kilo 2 kuna ni warm up.
Ati kilo 2 ni?
Kilo 2 nashindia hivyo kama sijakula.
Ugali unakulaga kilo 2. Sasa hiyo ni warm up.
Hiyo ni hiyo ni kilo 2 ni kushinda njaa.
Hebu simama. Simama, simama wewe mama.
Eish.
Hii ni damu ya watoto ama ni chakula kweli?
Eish, eish.
Lakini nauza tuone hiyo mambo itakufuata hapo mbele.
Sinawaambia mnisamehe.
Sasa enda gerezani ukakuliwa na kunguni. Huko ni mingi. Huko ni mingi sana. Kwanza ukichanganya na mafi.
Lakini msinipeleke huko, msinipeleke, msinipeleke.
Toka tuende mama.
Pana, mimi siendi.
Ofisa ndio uandike statement mbaya mbaya. Yenye hata akiambia jaji ikuwe haina
Pana, msinifunge.
Sasa
fine.
Msinifunge.
Kubali apigwe fine bana.
statement yake yenye nini?
Msinifunge. Wacha kumwambia nifunge.
Ile nini ripoti yake yenye imeandikwa huko.
Msinifunge, msinifunge.
Na make sure anapewa ile maji maji, asipewe hata ugali, apewe maji maji.
Lini?
Kwanza waende wanipe ugali.
Huyo hafai. Huyo hafai kukula. Huyu kwa saizi anafaa nini?
Hii ni ukimwi inatokezea huku eh.
Eh?
Haujakunywa dawa for the latest.
Sijakunywa siku 3.
Mtafutie ARV ya ofisa ukienda huko asikufe kabla investigation.
Ya nini? Namtafutia kwani mimi nilimpe?
Nipeeni hizo dawa. Na mnipe unga kilo 2 nikule. Ni shida ja.
Hebu kwanza ongelesha Ocpd, mwambie hata yeye anaelekea hapo.
Usibidi. Nataka kukuambia ya kwamba niko hali mahututi. Mahali huko, mahali huko usijitokeze.
Songa hapa, muangalie.
Eh?
Sio utaweka pingu ama itakuwa.
Ati?
Ujitokeze, ujitokeze.
Ati asi? Huyu utaweka pingu ukakae namna gani? Au huyu hata huyu ni
Wanasema wanakutafuta. Sasa mimi nimeenda, utume watu huko wakuja waniangalie, lakini wewe
gari tu atayaguza tu hapa imchukuliwe.
Ongelesha huyo anaitwa nani Keiro.
usijilete.
Ongelesha Keiro.
Kilo na wewe ukae ukiwa landa.
Ya nini? Unawaambia nini?
Nawaambia ya kwamba mimi sasa niko mashakani. Mkae mkiwa landanisho.
Si waambie hao ndio next. Tunawakujia. Si ati uko unaambia uko mashakani nini wangu?
Sasa nyinyi ndio next.
Waambie wajitokeze kwenye wako wakiwa na
Nyinyi ndio next. Msijaribu kujitokeza.
Nasema nini?
Mjitokeze kwa sababu nyinyi ndio next. Na mkuwe mnachezea, mnajua vile nasema mkiwa mahali mko. Mkuje.
Unasema nini?
Nawaambia wakuje.
Toka twende, wacha ujinga.
Na mbona unanyamba vibaya?
Nawaambia wakuje.
Hebu toka.
Leta. Nanyamba aje hapa.
Nawaambia wakuje.
Ofisa, huyo atachafua gari yako bana. Director, tafuta watu wa fumigation bana wakuja waoshe hizi viti bana. Hey, afi. Kata hiyo kitu.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy.
Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart.